Ni siku ya Jumatatu asubuhi nyingine tena ambapo tunakutana hapa Ayo TV na millardayo.com kwa ajili tu ya kuangalia vichwa vya habari vya magazeti. Tunaangalia habari ambazo zimeandikwa kupitia kurasa za mbele na za nyuma mwa magazeti haya. Nawakaribisha sana ikiwa ni siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 3 mwaka 2018. Jina langu naitwa Alice Tupa. Endelea kufanya malipo yako na Vodacom kwa kupata zawadi mbalimbali ambazo unazipata pale tunapolipa na pesa ni M-Pesa. Fanya malipo haya katika vituo vyovyote na utapata ofa hiyo ya muda maongezi, lakini vile vile MB za kutosha kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli, kisha unachagua lipa kwa M-Pesa. Vodacom, kazi ni kwako. Naanza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo Jumatatu. Gazeti hili likiwa na habari kubwa inayosema mkuu wa KKKT asema hatutokubali kunyamazishwa, na ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele na inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia ajali ya watu 26 ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa kwa ukubwa zaidi na inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Jokate atenguliwa uongozi UVCCM ni habari nyingine hiyo. Lakini pia kuna bado nasema Rita bainisha kikwazo usajili wa talaka na ndoa nchini. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 8. Lakini pia nusu ya wahitimu vyuo vikuu Afrika Mashariki hawana sifa za kuajiriwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini tumalizie na habari nyingine kupitia ukurasa wa mbele inayosema BRELA yatoa miezi 6 kampuni kuhakiki taarifa mtandaoni. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi, habari za michezo na burudani zinasema Wambura asema sikubali. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma. Lakini pia washindi lukuki wachomoza SportPesa, Da Swim mabingwa kuogelea taifa. Zote ni habari za michezo hizo na burudani ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Mwananchi kupitia ukurasa wa nyuma. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili, hizi habari zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini pia tunalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo Jumatatu, habari kubwa ikiwa nasema simanzi watu 26 walivyoteketea ajali ya Kipanya, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini mauaji kwa panga yalivyomaliza 27 ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa 21. Waziri sasa ataka wanafunzi wapigwe ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Chadema yajiweka mguu sawa. Lakini pia kuna habari ya michezo kupitia ukurasa wa mbele inayosema Yanga yapata siri kuua Wahabesh. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe, habari za michezo na burudani zinasema Yanga yapata siri kuua Wahabesh, sasa kimya kimya Morogoro kuweka kambi, lengo likiwa ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia Nyamlani amrithi Wambura TFF ni habari nyingine hiyo. Costa kumtoa Morata kombe la dunia Urusi. Ni zote ni habari hizo za michezo ambazo zimeandikwa na gazeti la Nipashe kupitia ukurasa wake wa nyuma. Tunaangalia sasa habari ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo. Gazeti hili limeandika Askofu Shoo asema kanisa halitazibwa mdomo, awaonya viongozi wa kisiasa, serikali watakaojaribu kufanya hivyo, aeleza jinsi maaskofu KKKT walivyofunga kabla ya kutoa waraka. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini habari nyingine nasema ajali ya ua watu 26, Magufuli awalilia, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Jokate ang'olewa UVCCM, Kinana atoa neno, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Panita ya shauri serikali kuhusu lishe. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Nyamlani aibuka TFF kivingine. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania, habari za michezo na burudani zinasema Nyamlani aibuka TFF kivingine, wakili wa Wambura ampinga. Vile vile utata Simba dhidi ya Yanga kumalizwa leo, Lady Jaydee asema hakuna wa kunitenganisha na Papii Kocha. Zote ni habari hizo za michezo na burudani ambazo zimeandikwa na gazeti la Mtanzania kama zinavyoonekana kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili. Pata nakala ya gazeti hili, habari zote hizi uendelee kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu pia kwa siku ya leo tunalo hapa mezani kwetu likiwa na habari kubwa inasema waraka wa maaskofu KKKT teki kala moto, wanasiasa wanaharakati wataka serikali itafakari ichukue hatua. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini watu 26 wafa ajalini ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Hamisi Mgeja amtolea uvivu katibu wa CCM ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Jokate Kidoti atemo UVCCM. Lakini pia Chadema wamlilia Victor Kimesera, Michael Wambura amshika pabaya, aishika TFF. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari za michezo na burudani zinazosema Samata Msuva DRC wanachomokaje? Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 23, lakini pia Wambura ishika pabaya TFF ni habari nyingine hiyo. Yanga yashtukia wapinzani wao kafu, vile vile Embo msikie Ebitoke. Zote ni habari hizo za michezo na burudani ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Tanzania Daima. Pata nakala ya gazeti hili, hizi habari zote uendelee kuzisoma kwa undani zaidi. Tunaingia sasa katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo. Tuko na gazeti la Kiu pamoja na gazeti la Ijumaa. Na gazeti la Kiu kupitia ukurasa wa mbele, moja ya habari kubwa ambayo imeandikwa hapa inasema kwa kulipwa fidia mamilioni Babu Seya Papi wa amka matajiri. Ni habari hiyo kama inavyoonekana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Kiu, na nyingine mbalimbali zipo hapa kupitia ukurasa wa mbele, lakini kupitia ukurasa wa nyuma vile vile kama unavyoona hapa kuna habari mbalimbali za mastaa mbalimbali, habari za burudani, zote utazipata hizi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Kiu. Lakini pia tuna gazeti la Ijumaa, gazeti hili likiwa na habari kubwa inasema baada ya kutangaza ndoa mwezi wa 6, mrembo anika siri zake na Diamond. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele hapa kama inavyoonekana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Ijumaa. Lakini pia kuna habari nyingine za udaku za mastaa mbalimbali, zote utazipata hizo kwa kupata nakala ya gazeti hili la Ijumaa. Katika ukurasa wake wa nyuma vile vile kama unavyoonekana hapo kuna habari mbalimbali za mastaa mbalimbali. Pata nakala ya gazeti hili la Ijumaa, hizi zote uendelee kuzisoma kwa undani zaidi. Tunamalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo Jumatatu. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili limeandika ishu ya Chirwa Simba ipo hivi, Lwandamina amua kuingilia kati fasta, kambi sasa Morogoro, Singida ijipange. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari inasema Yanga ashika dili la Kichuya, ni habari nyingine hiyo. Umesikia hii kali ya Sanchez. Lakini pia yap Nionzi magari limewaka, Shabalala tulizwa Msimbazi, vile vile Ndolanga Rage kiroho safi kwa Nyamlani. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kutoka ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema kwa heri Wenger Conte wakaribia kufungasha virago vyao. Ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia Mourinho amchoka Pogba kumweka sokoni. Pata nakala ya gazeti hili, habari hizi zote za michezo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa nyuma na wa mbele mwa gazeti hili la Mwanaspoti, uendelee kuzisoma kwa undani zaidi. Tunalo pia gazeti la Bingwa lilikuwa limeandika wachezaji Yanga watuma ujumbe mzito, watamba mashabiki wao wakiufanyia kazi. Singida United Simba wa Ethiopia watakiona cha moto, lakini Mkwasa kubaliana nao, timu yapelekwa mafichoni Morogoro. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Simba Sport Club mzuka wa wataka Njombe mji kutolialia, wasubiri kipigo. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema Digea Reina waiponda mipira kombe la dunia Vimeo, vile vile Paul Pogba apigwa bei Man United. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa 9. Batshuayi yasema gari limewaka, vile vile Ufaransa kuifuata Urusi leo. Mo Salah mkuna kocha Misri, vile vile Dibiegea peta mbio za ukocha Italia. Zote ni habari hizo za michezo za kimataifa ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, lakini zinaendelea kupitia kurasa mbalimbali za ndani. Na magazeti ya michezo yanatukamilishia kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com kwa siku ya leo Jumatatu. Lakini kwa habari zetu nyingine mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, vile vile kuingia katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.